Yetu, sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja.
Subhanallah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala hataji kitu isipokuwa kina thamani yake, kina utukufu wake, either kina utukufu wake au kina ubaya wake sana.
Kina utukufu wake. Kiwe ni funzo kwa wengine.
Aiwa. Sasa tukisoma ile aya subhana alladhi asra bi'abdihi subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa.
Lailan.
Kwanza Muislamu yote akikaa akajifikiria hii ule usafirishaji uliotokea au al-Isra wal Mi'raj
Kumpeleka mtume.
ilitokea katika time ambayo aghlab ya ulama wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika pressure kubwa na alikuwa katika kandamizwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia tafrija ya kumchukua pale
Mwaka wa kufiwa na mkewe Bi Khadija, mwaka wa kufiwa na ami yake Abi Talib, Am al-Huzn ukaitwa.
naam yake. Naam, naam.
Naam. Ndio.
Sasa imemwijia tafrija, ni kama vile ishara kuwa nyinyi Waislam hamtapata tafrija mpaka mrudishe al-Masjid al-Aqsa katika mikono yenu.
Shukran Sheikh Saud. Jazakallah khair.
Mzee, hamtapata tafrija mpaka mrudishe msikiti al-Aqsa katika mikono yenu.
Rudia tena Sheikh. Allahu akbar.
Sawa?
Allahu akbar.